Ili kuviweka usoni mwa dunia na kuvifanya kuanza kunufaisha taifa vivutio hivi, Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kushirikiana na Chuo cha Taifa cha Utalii imefanya utafiti na kubaini mikoa mingi ukiwemo mkoa wa Njombe inashindwa kunufaika na sekta hii, ikiwemo miundombinu na kukosekana kwa ukarimu kwa wageni na wateja, kisha kuchukua hatua za kuanza kutoa elimu kwa wadau waliopo katika mnyororo mzima wa utalii ili kuinua sekta hiyo nyeti hapa nchini. Baada ya uzinduzi wa mafunzo kwa watoa huduma za utalii, mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Kasongwa kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Njombe akawataka wadau kuongeza ukarimu kwa kuwa kufanya hivyo kutavutia wageni wa ndani na nje kutembelea maeneo yetu, huku pia akieleza sekta hiyo ilivyoathiriwa na korona.
Hapa mna tatizo kubwa la ukarimu, lazima tuseme ukarimu ni biashara. Ukarimu ni biashara kabisa, ndugu zangu watu wa Njombe. Watu wa Njombe, mtu akipita dukani hamna ile karibu karibu, au mpende mwanao mtumba 200 200, yani utajua mwenyewe kama utaamua kusimama au hausimami. Watalii tuliokuwa tunapokea walikuwa wanafika 1,527,000 kwa mwaka, lakini walipungua mwaka 2020 walipungua hadi kufikia 620, 620,000.
Awali Dr. Florian Mtei ambaye ni mkurugenzi wa mafunzo na shughuli za kitaalamu kutoka Chuo cha Taifa cha Utalii amesema chuo kilifanya utafiti na kubaini kuna mikoa 8 ukiwemo mkoa wa Njombe ambayo ina vivutio vingi lakini hainufaiki na vivutio hivyo. Kutoa mafunzo ya kuwajengea uwezo wadau waliopo kwenye mnyororo wa thamani kutasaidia kuinua sekta ya utalii katika maeneo hayo.
Lakini kwa hii mikoa ambayo tumeenda ni mikoa ambayo ina vivutio vingi vya utalii, lakini shughuli za utalii kwa ujumla na biashara ya utalii haijakuwa sana kwa viwango ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo kutokana na utafiti tuliofanya tumeona kwamba mikoa hii inahitaji sana mafunzo haya ili waweze kuwahudumia watalii wa ndani na nje kwa viwango bora na katika usalama unaofaa, hasa katika kipindi hiki cha Uviko 19.
Na baadhi ya wadau wa utalii kutoka wilaya 8 za mkoa wa Njombe akiwemo Mariam Smiling na Seti Mpagama wameeleza faida ya mafunzo hayo katika kuboresha huduma za kitalii madukani, mahotelini na katika vivutio vya watalii, na kudai kwamba wanakwenda kuongeza ufanisi na ukarimu kwa wageni na wateja.
Wezesha kubadilika kwa kiasi fulani, kwamba kama walivyolalamika viongozi wetu na watu wanaozunguka katika masuala ya utalii, wanasema kwamba utalii Tanzania watu wanashindwa kwa ile hospitality, kwa maana ya ukarimu ni ndogo sana. Naamini mafunzo haya tutakapo hivi tulipoingia na tutakapotoka tutatoka tofauti.
Kubwa sana tutaboresha huduma zetu, kwa sababu ukarimu ndio kitu ambacho kimelalamikiwa sana kuhusu watalii wetu, na ukarimu ni kitu kikubwa sana, sio kwa ajili tu ya utalii, ni kwa ajili pia hata kwenye maisha ya kawaida.
Mafunzo haya yatafanyika kwa siku 5 huku mikoa mingine ya nyanda za juu kusini inayonufaika nayo ni Ruvuma, Iringa, Mbeya, huku mingine ikiwa ni Mwanza, Mara, Lindi na mkoa wa Mtwara. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.